Lakini leo ni siku ya mabunge duniani. Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amesema Bunge la Tanzania limefanikiwa kutoa mchango wake katika maendeleo ya nchi, hususan utungwaji wa sheria za kuwamilikisha Watanzania rasilimali zao za asili na kunufaika nazo badala ya kuendelea kuwanufaisha wageni. Mwandishi wetu Victoria Patrick ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ulimwengu ukiwa unaadhimisha siku ya mabunge duniani, Tanzania pia inaikumbuka siku hii ambayo bunge la Tanzania linayo mengi ya kujivunia kabla ya uhuru na hata baada ya uhuru,
Rasmi kwamba bajeti ya serikali imepitishwa rasmi na bunge hili.
likifanya kazi zake kwa utaratibu wa mabunge ya Jumuiya ya Madola. Akiwa nyumbani kwake wilayani Kongwa, Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai anaikumbuka sheria ya madini iliyofuta Tanzania kuitwa shamba la bibi.
Katika jambo ambalo tunajivunia katika bunge hili la 11, kwanza tunajivunia mambo mengi, lakini katika jambo ambalo mimi naliweka kama namba moja ni pale ambapo tuliposhirikiana na serikali yetu kuweza kutunga sheria ambazo zinawamilikisha Watanzania rasilimali zao za asili ikiwemo madini ya nchi yetu. Tulijisikia faraja sana kufanya jambo hilo kabisa. Lakini pia sheria inayoendana nayo ilitoa nafasi kwa serikali sasa kuangalia upya mikataba yote ya zamani ambayo ilikuwa imeingiwa na serikali zilizopita na kadhalika.
Ni changamoto gani ambayo Spika Ndugai hatoweza kuisahau katika bunge la 11?
Bunge hili la 11 ambalo mimi nilikuwa spika wake au nimekuwa spika wake mpaka sasa, ni bunge ambalo pamoja na mambo mengine lilipata changamoto kubwa sana ya kufanya kazi katikati ya ugonjwa wa COVID-19 katika nchi yetu. Huo ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa bunge letu, kiasi ambacho ilibidi mambo mengi sana ya namna ya kufanya kazi ndani ya bunge, mifumo ya ufanyaji kazi ndani ya bunge iweze kubadilika.
Je, wananchi wa mkoa wa Dodoma wanauelewa gani juu ya utendaji wa muhimili wa bunge?
Bunge linasaidia katika maendeleo ya nchi. Kwa mfano, mswada unakuja labda wa kuhusu serikali, hata mswada labda wa kutengeneza standard gauge, wabunge wanapokubali ule mradi ufanyike badala ya kukataa, ni moja ya kusababisha maendeleo.
Bunge, kuna bunge, mafiga matatu ya serikali, kuna bunge, utawala ambao ni serikali, alafu na mahakama. Sasa hivyo vyote, kila kipengele kina sehemu yake, na sehemu hiyo inahusu serikali na wanafanya kazi kwa kutegemea.
Mimi ni Victoria Patrick.